CCM oye! Viwege oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu wale tusiofahamiana, mimi naitwa Suleiman Saidi Jafo, mbunge wa jimbo la Kisarawe, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, mwana wa Hano Hano. CCM oye! Ndugu zangu wana Viwege, najua hapa kuna watu wa ukae hapa. Kwanza naomba niwaambie jambo moja. Utamaduni wetu unaeleza kama ukicheza ngoma kuna mtu anaitwa koro, lakini koro hapendezi mpaka awe koro aje na kivaro, na mara nyingi huwa hatutaki koro mibuno. CCM oye! Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kinachotakiwa ni watu wa kwenda kupiga kura. Koro mibuno ni yule leo anashangilia afu siku ya uchaguzi uende kupiga kura. CCM oye! Na mimi hapa nimemwambia ndugu yangu Lusinde aka Kibajaji, nikamwambia leo mjumbe wa halmashauri kuu leo uwe mgeni rasmi wa mwisho. Sisi Wazaramo tukienda kuoa tuna kitu kinaitwa kingirambago. Unaanza kutoa kile kingirambago kabla hujatoa mahari. Kwa hiyo hapa mimi nimekuja kutoa kingirambago afu mahari atakuja kuimaliza bwana Lusinde. CCM oye! Ndugu zangu, mimi nashukuru sana. Nilikuwa katika ziara ndefu na Mheshimiwa Rais kanda ya Ziwa kwa ajili ya uzinduzi na kutembelea miradi ya maendeleo. Lakini tulivyomaliza juzi alinipa assignment kuja jimbo la Ukonga. Na nashukuru jana nilikuwa maeneo ya Magole pamoja na Bomba Mbili. Niwashukuru sana watu wa Ukonga. Lakini farijike sana leo hii nimefika Viwege. Ajenda yangu kubwa ni ndogo tu. Ni kwamba tunapasa kwenda kufanya maamuzi. Na watu wanasema ukiwa na furaha sana usitoe ahadi. Kwa sababu unaweza ukasema siku hapa Viwege nitakuja kuleta bahari. CCM oye! Ni kwa vile umefurahi sana. Lakini tunaambiwa tena ukiwa na hasira sana usifanye maamuzi. CCM oye! Mimi niwaombe ndugu zangu wale wenye hasira, huenda sengine wanasema kwamba kwa nini Waitara akafanya nini? Hapana. Sasa tutulie kwa ajili ya kuhakikisha tunaenda kujenga mustakabali wa maendeleo. Hasira hizi tulizifanya mwaka 2015. Tulifanya hasira mwisho tukayavura. CCM oye! Wale wasiojua Kizaramo leo wataenda tuition kidogo. CCM oye! Ni kwamba watu mlilikoroga. Mwisho wa siku mkampa dhamana wakati ule Waitara, kiongozi mzuri kwa sababu alizaliwa CCM, amekuwa CCM, lakini aliingia Chadema na watu walikuwa na hasira, wakafanya maamuzi wakiwa na hasira. Maamuzi yale ndio maana unaona kwamba leo ukilinganisha jimbo la Ukonga na majimbo mengine ni tofauti. Leo mtu wa Ukonga nenda katembee jimbo la Mbagala kule, ambayo kiongozi wake ni kijana mdogo. Kijana huyo anaitwa Isa Mangungu. Katika jimbo la Mbagala, wakazi wa Mbagala Kuu na wakazi wa Kibada miaka yote walikuwa hawawezi kusafiri, lakini baada ya Mangungu kupata dhamana, serikali imesema tutakujengea miundombinu. Limejengwa daraja la kisasa la Twangoma. Ndugu zangu wa Viwege, nendeni mkatembee pale. Lile daraja ni la mfano, tena lina mataa. Hata juzi juzi kamati ya bunge ilivyoondoka imeshangaa. CCM oye! Lakini nenda Kijichi, ukipita Kijichi mataa, barabara zote zimewekwa barabara za lami, hata utegemei, zimeweka na mataa. Na hivi sasa serikali inajenga soko la kisasa la Kijichi. Lakini Mbagala Kuu zimebadilishwa maeneo, imewekwa soko la kisasa Mbagala Kuu. Maana yake nini? Maana yake hii ndio kazi ya wabunge wa CCM. Vijana wanasema kampa, kampa tena. CCM oye! Lakini nenda Kinondoni kwa ndugu yangu Mtulia, alivyoona anayavura alitafakari, akaamua kurudi katika mstari. Leo hii kalinganishe Kinondoni ya mwanzo, nenda kalinganishe Kinondoni za sasa. Ukifika Makumbusho Angalia ilani ya Chama cha Mapinduzi itekelezeka. Barabara zote sasa zinaimarishwa, na hivi sasa tunaenda katika mchakato kwa hisani kubwa kuwabadilishia bonde la Msimbazi. Sasa tunaenda kulibadilisha zaidi kwa msaada kutoka World Bank. CCM oye! Piga makofi tafadhali hata ukiwa na hasira. CCM oye! Ndugu zangu, nawaeleza ni nini. Mnafahamu watu wa Viwege tuna changamoto, lakini majibu ya changamoto yetu ni kwa ajili ya kupata viongozi waliokuwa makini kwa ajili ya kuwaletea maendeleo. Ndugu yangu Waitara, mimi wewe ni rafiki yangu sana. Serikali hii tunafahamu. Mimi ninafahamu ukitoka Pugu pale ukishuka mpaka unafika Mbondole, mvua ikinyesha kwa watu hamsafiri, uongo kweli? Lakini ukitoka pale Kitunda, nenda pale pita katikati pale Kivule mpaka unafika Msongola, hali mbaya, mvua ikinyesha, uongo kweli? Sasa ni jukumu, tulikuwa tunamwangalia tu Waitara kwa jicho la pembeni. Waitara na Yavula hana pa kwenda, lakini Waitara amefanya maamuzi sahihi. Ameona amepewa dhamana na Watanzania, amepewa dhamana na watu wa Ukonga. Mungu atamuuliza katika dhamana aliyopewa. Dhamana aliyopewa ni kwa ajili ya kuwatumikia watu wa Ukonga. Kwa hiyo kama maendeleo hayatofanyika jimbo la Ukonga, yeye ana dhamana kwenda kujibu kwa Mwenyezi Mungu. Waitara akatafakari, akaona japo mimi napata posho bungeni, lakini posho hii mwaka 2020 Mungu ataniuliza nini kifanyike. Lazima nihakikishe ninaingia katika boti iliyokuwa na injini sahihi, iliyokuwa na manahodha sahihi kwa ajili ya watu wa Ukonga waweze kupata maendeleo yao. CCM oye! CCM oye! Raha sio raha, raha sio raha. Sasa maana yake nini? Waitara ameona amewapenda sana ninyi kulikoni kujipenda yeye mwenyewe. Ndio maana ametafakari. Nia yake ni nini? Anataka kuhakikisha kwamba wakala wa barabara mijijini na vijijini aweze kuwa na kauli ya kutosha kuilazimisha iweze kupitisha miundombinu hapa kwa ajili ya wananchi wake. CCM oye! Na hili ndugu zangu, naomba niwaambie, Waitara huyu alipokuwa bungeni, hata akitaka kujenga hoja jimbo lake pale bungeni alikuwa hana uwezo. Bajeti zikipita, Waitara analazimishwa kutoka nje ya bunge wakati bajeti inapita.